Naam, swali nyingine linasema, mimi ni Mtanzania, je, mwezi ukiandama nje ya Tanzania inanifalia kufunga, kwa maana kufuata nchi nyingine ulipoonekana mwezi na kufuata wao kufunga mwezi wa Ramadhani? Jawabu ni kwamba kauli iliyokuwa sahihi kwa mujibu wa wenye elimu ni kwamba inatakiwa watu wafuate mwezi katika nchi yao au katika eneo la nchi ambazo zimeungana katika muandamo wa mwezi, kwa maana nchi za jirani ambazo imethibiti kikawaida kwamba mwezi ukiandama katika moja katika nchi hizo unaandama vile vile katika nchi ya jirani na nyingineyo, basi zile ndizo ambazo watu wanafaa kufuata muandamo wa nchi jirani, kwa sababu inazingatiwa tofauti ya muandamo wa mwezi. Hiyo ndio kauli ambayo inategemewa na wengi katika wenye elimu. Na Mufti mkuu wa Oman Samahat Sheikh Ahmed Al-Khalili hafidhahullah ametoa fatwa na ameandika kitabu, au fatwa yake ndefu imeandikwa katika kitabu ambacho kimefasiriwa hata kwa Kiswahili, na natumai hata Tanzania kimeshafika. Watu wakitaka zaidi kuhusiana na suala hili warejee kitabu hicho, kwa sababu kuna madai ya kwamba mwezi unatakiwa ufuatwe wa Saudia, wakati Sheikh ameonyesha wazi wazi kwamba hata mufti wa Saudia, mamufti wa Saudia wenyewe wanapinga kauli hiyo, wanasema kwamba la, watu wafuate muandamo wao katika nchi zao, wasifuate muandamo wa Saudia. Na kuna wengine wanasema kwamba ukionekana popote katika ulimwengu, basi kitabu hicho kimeeleza yani kwa ufafanuzi na kwa urefu namna gani kwamba jambo hilo haliwezekani hata kivitendo, bali ya kwamba kuna dalili tosha za kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kwa mujibu wa hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, yani ameamuru kwamba watu wafuate muandamo wao, wasifuate muandamo uliokuwa mbali na wao, isipokuwa ikiwa nchi za karibuni zimekuwa zinaungana katika muandamo kikawaida mpaka imethibiti kwamba ni hivyo, basi ikiwa nchi mojawapo katika hizi ambazo zimeungana katika muandamo hawakuuona, wanaweza kufuata nchi ya jirani. Wallahu a'lam.